Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo na ni mwanaume na anataka kujua hii tumbo kuna shida gani, na kila akitibiwa haponi hii tumbo. Sogea hapa. Wahudumu saidia watu kule. Esther, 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 Esther nani? Nasafiri napewa jina Esther. Esther, Esther. Mke wa Robert, mke wa Robert, mke wa Robert. Yuko wapi mke wa Robert? Mke wa Robert. Bwana ake Mungu ananiambia anafanya kazi kwenye kiwanda cha bati ya Mshanzi. Yuko wapi? Nasafiri mbali kidogo. Yuko wapi huyo mtu? Yuko wapi huyo mtu? Kuna Mungu ananiambia kuna watu ambao anataka kuzungumza na wao. Baba, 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 baba. Ramazakataria mazoya. Mungu shuka na nguvu zako. Mungu shuka na nguvu zako. Mungu shuka na nguvu zako. Sema Yesu nionekanie. Sema Yesu nionekanie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitembee nikague watu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Yesu makofi yako. Ongeza tena makofi kwa Mungu aliye hai. Kuna mtu anasumbuliwa na tumbo na ni mwanaume na anataka kujua hii tumbo kuna shida gani, na kila akitibiwa haponi hii tumbo. Sogea hapa. Wahudumu saidia watu kule. Yaani uwezo wa Mungu uko kila mahali. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Hayo makofi hayatoshi. Ongeza tena. Tumbo. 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 Sawe ni mtu wa pili, lakini huyu nayemtafuta Mungu ananiambia Lucas anaumwa tumbo. Nasikia sauti kiniambia Lucas, wewe ni wa pili. Nilikuwa na msearch Lucas, na alivyotoa jana shilingi 3,000 nikamwambia toa 10,000 usiku. Niliposhika ile fedha nikapokea maumivu ya tumbo. Ili tumbo lake hata akilipima hajawahi pona. Njoo mama. Na hili tumbo linatumia madawa lakini bado halijapona.
Ndio.
Kwani tumeongea habari hiyo?
Hapana.
Lakini sadaka mliotoa usiku kwenye unabii wa usiku, Mungu akanipa tatizo la tumbo. Watu wengi wanajua wanapotoa sadaka wanakupa pesa, kumbe unachukua matatizo yao bila wao kujua. Sasa Mungu ananiambia kwenye ardhi ya kwenu, akija Lucas mje tukafukue kitu ambayo iko kwa nyumba yenu, ambayo ndio chanzo ya tatizo la mume wako. Hello? Sisi tukifika hatuji na majembe wala na nguo mbili, tukasema wameweka wao, nasema tu chimba pale. Halo? Hajawahi kupona tumbo, lakini Mungu anaenda kumponya. Baba, tumewahi kuongea mimi na wewe. Sasa naona miaka miwili ukiwa na shida ya tumbo.
Ndio.
Miaka miwili ukiwa na tatizo. Umewahi kupima? Kanywa itairumia ya kienyeji. Aha. Unaamini Mungu aliyekuona anaweza kukuponya? Kabisa. Kweli. Aha, nyuma mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mzee huyu.
Ninaamuru kila roho ambayo inatesa maisha yako, naamuru kila madhabahu na maagano ndani ya tumbo hilo. Kaa nyuma yake vizuri. Ninaamuru kila roho, naamuru kila roho, naamuru miungu ya ukoo, naamuru madhabahu, maagano yao ambayo wametolea miungu ya sadaka, ninaamuru achilia tumbo hilo. Kuna kitu kimepigwa. Mke yuko wapi? Rabazakalomaroe. Watu wanateswa. Haleluya, haleluya. Kuna vitu vingine ni secret issue. Haleluya, haleluya. Wewe hauna yani shida ya tumbo, yani agerie, yani saa hii tumbo lako hii saa inaishika hii airaboho merinyanda
Kabisa.
Unashiba bila kula, na ukishiba bila kula maana yake ni tatizo yangia ngeto. Baadaye ukienda kupimwa utaambiwa una kitu fulani, ambaye kitu fulani utaambiwa utavalishwa mpira kwa ajili ya kunani fulani Lakini hiyo kesi Mungu ataimaliza katika jina la Yesu. Hebu mikono yako hivi, nyosha hivi. Kati ya huu na huu upi umemwaga damu? Yeah. Halo. Maandiko yanasema hivi, auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Damu ya Abeli ilivyomwagwa ardhini, ile damu ililia mbele za Mungu, na ilivyolia ikawa na matukio mabaya kwa Kaini. Lakini baadaye Kaini alivyoona kafanya uovu, akaamua atubu na Mungu. Haleluya. Mimi nataka leo Mungu atakase mikono yako. Haleluya jamani.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kama wewe hautamwagwa leo damu, uzao wako utakuja kumwagwa. Bwana asifiwe. Mungu wa mahali hapa ni wa matengenezo. Mungu wa madhabahu ya Nabii Petro ni wa matengenezo. Haleluya. Hebu ongeza makofi kwa Yesu basi. Kuna mheshimiwa namuona hapa. Haleluya. Najua ukiona watu wakubwa na miwani unaweza ukasema pengine usalama wa taifa umefika bila taarifa, kwa sababu sisi tunajuana kwa vilemba. Haleluya. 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 Ninaomba upige makofi kwa Yesu. Lazima Mungu ahusike na maisha yenu. Lazima Jehova afanye mambo mema makubwa. Ikionekana hata nyayo kwa mtu asubuhi, ni nyayo ya fulani. Umorule ng'aniaje? Sogea mbele watu wote. Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba unipiganie madhabahu yoyote, madhabahu yoyote inayotesa maisha yangu, madhabahu yoyote inayonishikilia leo, leo iniachie. Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia, achia moyo wangu, achia boma langu, achia watoto wangu, achia afya yangu, achia uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.